Yeah, tayari sana bwana. Najua mambo ni mazuri kabisa. Lakini pia najua uko kwenye shughuli zako kabisa mwanangu, unaenda kupapania ugali au sio? Sasa sisi SNM 255 bwana, kama kaa kama kawaida tuko tukukupa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na maisha ya mastaa, maisha ya muziki, vitu kama hizo. So bana design leo bana tuko na Dulla Makabila, pia tuko na msemaji wa zamani kidogo hapo Haji Manara Sande, vitu kama hizo, lakini pia tuko na Zailisa, lakini pia tuko na Rushynah. So bana, mi nikukumbusha kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimefanya leo mimi bana nije kwako moja kwa moja kukupa taarifa hii ambayo imetikisa kinoma noma kwa mitandao ya kijamii hususan Instagram. Ni baada ya Dulla Makabila kuandika neno zito sana ambalo limefanya watu wengi wafikirie kwa namna moja ama nyingine kwamba ni vipi, je, anamgusa Zailisa au anamgusa Rushynah, sijui inakuwa kwa vipi, vitu kama hivyo. E bana, anasema katika maisha yako kama usije kuwasahau watu wa aina tatu. Watu wa aina tatu. Wa kwanza aliyekusaidia wakati wa shida, wa pili aliyekuacha wakati wa shida, na watatu aliyekusababishia shida. Sasa baada ya kuandika huo ujumbe, kitu ambacho bana noma sana, kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni vile ambavyo niliona comment ya Rushynah anasema mimi nipo kwenye kundi gani hapo Abdalla? Ah, aisee bana, Dulla Makabila akasema sasa wewe ndo shida yenyewe. Wewe ndo shida yenyewe. So design kama ni povu fulani hivi ambayo mama kulitoa vitu kama hizo kwamba bana inabidi uheshimu watu wa aina tatu. So design, lakini pia kuna comment nyingine nyingine ambazo ziko huko. Dalali_mlembo_255 anasema kumekucha, lakini Halem Sultana moja anasema ila hapo anashauriwa sasa ni namba moja, sio? E bana, noma sana. So mimi nikukumbusha tu kwamba bana mapenzi yao hawa watu kidogo yana ukwasu, yani humu ndani yani kama yana changamoto kubwa sana. Utakumbuka kabisa kwamba ilikuwa Januari tarehe 27 Dulla Makabila na Rushynah walijitosa penzini. So ilikuwa ni usiku tukawa hizo, alikuwa jukwani Dulla Makabila akamtambulisha Rushynah kama mpenzi wake mpya. Na ukumbuke Rushynah alishawahi kuwa mke wa mke halali, sio mpenzi, mke halali wa Haji Manara. Ambapo sasa Haji Manara na yeye sasa baada ya Dulla kumtambulisha Rushynah alichokifanya sasa akaamua kumuoa Zailisa ambaye ni mke wa halali pia wa Dulla Makabila. Sasa hilo bifu linaisha vipi? Bifu haliwezi kuisha kirahisi sana. Mimi nikwambie tu kwamba bana ni noma sana. Endelea kufuatia SNM 255 kwa kaka kawis. Eh bana, hatari sana. Dulla Makabila na Haji Manara sijui itakuwa kwa vipi mwisho wao. Lakini mimi nikwambie tu kwamba bana inaitwa pindua pindua. Na unanipindua na mimi nakupindua. Ladies and gentlemen, tunaishi humu ndani, au sio bwana? Mapenzi matamu sometimes mapenzi chungu, hivyo unayemhitaji akuhitaji, sometimes ambaye umhitaji anaweza kana kuhitaji. Hivyo.